Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Naomba tusimame kidogo tena tu. Alafu hebu tuimbe wimbo huu ukiwa tu na tafakari vile Mungu alivyo. Na nadhani unaendana kabisa na fundisho hili la umisheni. Tulikuwa tukiimba mataifa yote yatakusanyika mbele za nani? Amina. Mataifa yote yatakusanyika mbele. Watanzania wote tutakusanyika wapi? Mbele zake Bwana Mwokozi. Na Sudani wote watakusanyika mbele mbele zake Bwana Mwokozi, wakiimba Bwana, oh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana, wakimtukuza Bwana na wakimsifu Bwana, Bwana, haleluya Bwana, wakimwinua Bwana, tena wakimsifu Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Itakuwa ni furaha kiasi gani kuona Watanzania wamekusanyika siku ile. Itakuwa ni furaha kiasi gani kuona wa Malawi, wa Zambia, wa Kongo, wa Rwanda, Uganda, Kenya tumekusanyika kwa pamoja mbele za Bwana. Itakuwa ni furaha kiasi gani kuona Marekani, kuona Asia, kuona wapi, kila mahali dunia nzima wamekusanyika. Mtukuze Bwana, na yawe ni maombi yetu itokee. Sisi tusikose na wenzetu wasikose, wote tuwepo. Lakini hiyo haitatokea kama hatutaitikia wito huu wa umisheni. Mpaka tutakapoitikia na kujua ya kwamba huu ni moyo wa Mungu na ni agizo la Bwana, ndipo hao watu watakusanyika wote mbele za Bwana. Mshangilie Bwana kama unapokea hilo, na Bwana akutie nguvu. Unapotoka hapa, nenda na hiyo, unataka uwe mchangiaji kwenye lile kusanyiko kubwa ambalo litatokea wakati ule Bwana atakaporuhusu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mtukuze Bwana Yesu wakati unaketi, ili tuendelee na sehemu hii nyingine. Asanteni sana waimbaji. Katibu wetu mkuu wa idara ya umisheni, wapendwa wa mishonari, wakurugenzi na viongozi wa huduma za umisheni na Wakristo wote, Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru sana Mungu kupata nafasi hii katika kongamano hili, na mimi niweze kusema machache juu ya kile ambacho mwalimu aliyetangulia amekwisha kusema. Kwa majina naitwa Paulo Patrick. Mimi ni mshirika wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Calvary Temple Arusha, na kanisani kwangu nina majukumu mawili ya muhimu. La kwanza ni kusimamia idara ya vijana, lakini pili kuhusika na huduma za umisheni, hasa umisheni wa vizazi. Lakini kwenye jimbo letu nina wajibu mmoja mkubwa, ni kusimamia idara ya vijana kama katibu wa jimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru sana Mungu kwa neema hii ya kuwa hapa. Naomba niseme tu kwa sababu ya muda, naweza nikashindwa kwenda na utaratibu kwa kadri somo linavyotaka. Lakini hebu tutumie huu muda vizuri, lakini tutoke na kitu. Naomba nikukumbushe mtu wa Mungu kwamba umisheni unahitaji hamasa ya kwako binafsi. Umisheni unahitaji hamasa binafsi. Na ukikosa hamasa binafsi, umisheni ni moja ya huduma ngumu sana kuifanya.
Na mpaka ikukolee kichwani ukahamasika vizuri kibinafsi na ukashindwa kabisa kuwa mbinafsi, ndipo utafanya hii huduma vizuri. Na unafahamu, wakati na tafakari nimekaa pale nikasema kuna mafundisho na mahubiri ya namna mbili. Aina ya kwanza, kwa mtazamo wangu na tafsiri yangu, ni yale mafundisho na mahubiri ambayo yanataka kuinua zaidi ufalme wa Mungu. Lakini kuna yale mengine mahubiri na mafundisho ambayo yanatuhamasisha sisi na kututia nguvu sisi na kutufurahisha sisi. Sasa hili eneo la umisheni kwa kweli ukitafakari ni mafundisho na ni mahubiri yanayotafuta sana jina la Mungu lifanyeje? Litukuzwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata sala ya Baba yetu kwenye Mathayo 6 inaanza kwa kusema Baba yetu uliye mbinguni, si ndio? Jina lako litukuzwe, halafu ufalme wako uje, halafu utakalo mapenzi yako yatimie, halafu ndipo hapa duniani kama juu mbinguni, kisha utupe leo riziki yetu. Sasa ukishafika utupe leo riziki yetu ni ya kwetu, sivyo? Lakini hapa ukirudi juu ni kama Mungu tu, sivyo? Sasa umisheni kidogo unajielekeza sana hapo juu. Na wakati fulani katika kutafakari kwangu nikagundua kwamba kama sisi wa Kristo tukifika mahali hatujauelewa umisheni vizuri, tafsiri yake ni kwamba hatujamuelewa Mungu vizuri. Narudia, kama sisi wa Kristo tuko mahali hatuuelewi umisheni sawasawa na wala hatuufanyi sawasawa, tafsiri yake moja wapo ni kwamba hatujamuelewa Mungu sawasawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua ni tatizo kubwa sana kama usipomuelewa Mungu vizuri na huwezi kumtumikia vizuri. Sasa kwenye nafasi hii ambayo nimesimama kwayo kusema, kama alivyosema katibu wetu, ni kipengele kinachohusu kuwashirikisha watu wako, I mean kushirikisha maono kwa watu muhimu. Sasa mimi hapa nitakwambia watu muhimu wakina nani, mambo mawili tu. Watu muhimu ni wakina nani, lakini jambo la pili nitazungumza kuhusu nini cha kuwashirikisha. Hayo mambo mawili ya msingi. Kwanza, uwafahamu watu muhimu ndani ya kanisa ni wakina nani, lakini uwaambie kitu gani ili kazi na huduma ya umisheni iweze kufanya kazi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwenye nafasi hii ukijisikia kama mwili kichwa ni kizito, unasimama tu mahali ulipo, ila tu usilete vurugu, lakini unaweza ukatembea kidogo, ukawa unasikiliza ili mwili upate. Unajua tafsiri ya kusinzia ni wakati fulani kama damu haitembei vizuri sana, hakuna changamko kwenye mwili. Kwa hiyo ukiona hivyo sio dhambi, ni hali ya hewa, lakini pia ni shibe. Kwa hiyo unaweza ukasimama kidogo ili tu usipoteze nafasi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba tu niseme mambo machache. Wakati wote kwenye kanisa ni muhimu sana kujua una watu muhimu ambao unapaswa kuwashirikisha mambo ya msingi ya kufanya. Na hii inatokea pale ambapo wewe kama mchungaji, hapa kuna wachungaji wengi na viongozi wengi. Hii itokee tu wakati wewe umehamasika tayari kwa kiasi cha 100%. Ikitokea ndani huko umetunga ujauzito wa umisheni, unajisikia kutokutulia kwa sababu ya huduma ya umisheni, unajisikia kutokuwa na amani na furaha kubaki kanisani kwa sababu ya huduma ya kimisheni, wakati unajisikia hiyo vurugu ndani, unajisikia huo uchungu, unahitaji kuwapata watu muhimu na kuwashirikisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoongea hivi, bila shaka tunaongea kufanya huduma ya kimisheni katika level nyingine. Tungesema doing missions in the next level, kwa sababu si kweli kwamba kanisa la TAG tumekuwa hatufanyi umisheni. Hapana, tumekuwa tukifanya na tumefanya, lakini inawezekana hatukufanya katika kipimo ambacho ni bora zaidi.
Lakini sasa tunapoamua kuitikia na kufanya kuwa bora zaidi, ni lazima tufike mahali tuone kabisa kana kwamba tumekuwa hatufanyi vizuri na sasa tunadhamiria kufanya vizuri. Kwa hiyo pale ambapo utakapojihisi kuwa una ujasiri wa kuwaongoza washirika kwenye programu ya kanisa ya kimisheni, ndipo unahitaji kushirikisha maono yako. Na huwezi kutoa usichokuwa nacho. Lazima uwe nacho kwanza ndipo uweze kutoa. Kwa tunaposema ushirikishe maono watu wako muhimu, kama hayako maono ndani yako huna kitu cha kushirikisha. Jamani, mnanielewa vizuri? Hauwezi kushirikisha kitu ambacho hauko nacho. Ni mpaka kizaliwe, kiweko ndani. Ni mpaka kikusumbue na unataka kukitoa ili wengine wapokee na mfanye kazi pamoja. Lakini kama hicho kitu hakijazaliwa ndani ni ngumu sana, kwa sababu hauelewi hata ni wapi pa kuanzia. Unaenda kuwaita uwaambie kitu gani? Lakini ni vizuri sana umsikilize Mungu na kuelewa Mungu katika jambo hili, huduma hii ya kimisheni, unataka niseme nini? Unataka nifanyeje? Hebu Mungu akupange kwanza, Roho Mtakatifu akusaidie uelewe. Kwenye Mathayo alivyosema, nendeni ulimwenguni kote mkawafanye. Nadhani ndiyo agizo la msingi na la pekee ambalo limetoka wakati Yesu anamaliza maliza vitu vyake, si ndivyo? Ni kama vile baba anaondoka nyumbani, halafu neno lake la mwisho kwa watoto au mke wake, hilo sio ndio neno la kushika. Anawaambia, wanangu, gari hili nimelipaki hapa, ninawaomba msiliharibu, msicholechole, msifanyefanye sijui nini, msilichezee kabisa. Watoto si unataka washike hilo neno ili ukirudi macho yako ya kwanza ni kwenye gari, sivyo? Sasa nataka niulize hivi, Yesu akirudi akitutazama anaona neno lake la mwisho limetendewa kazi ipasavyo? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni muhimu sana wakati huo uweze kufanya hivyo. Sasa niseme tu hivi kwamba kanisa wakati wowote, majira yoyote, huwa linakuwa na kundi maalum la watu ambao mchungaji anaweza akawategemea sana kumsaidia katika kupokea na kupeleka mbele kanisa. Na kundi hilo ndilo tunaloliita kundi la watu muhimu. Wale watu ambao unawatumainia, unawategemea, unaona kama ni watu wanaokuelewa, wanaweza wakashikamana na wewe kupeleka kazi ya Mungu, hasa hii ya kimisheni kwa muktadha huu, kuisogeza mbele, kuifanikisha. Hilo ni kundi la muhimu sana ndani ya kanisa. Na unajua hili kundi la watu muhimu ndani ya kanisa unaweza kuwa nalo kama wewe unafanya vizuri sana kwenye mahusiano mazuri na wao, lakini pili, kama ni watu wanaokuelewa na maono na wito ulioko ndani yako, wanakusikiliza kwa wito na maono yaliyoko ndani yako, wako tayari kuambatana na wewe, ni watu wa muhimu sana. Na kama kanisani utawakosa hao watu, naomba ukumbuke unawahitaji sana. Na watu kwenye elimu tu ya kawaida tunawaita ni rasilimali, si ndivyo? Watu wanasema human resources, rasilimali. Na ndio maana ni muhimu sana, wakati najifunza mambo fulani yanayohusu Injili, mwalimu aliyeandika akasema mkazo wa Mungu kwenye swala la Injili ni watu. Lakini aliandika hivi akisemaje, akimaliziaje, akisema kama mkazo wa Mungu ni watu, basi mkazo wa mchungaji au mwinjilisti uwe ni watu. Kwa sababu haiwezekani Mungu yeye anatazama watu halafu wewe unatazama vitu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hao watu ni muhimu, na kama hauko nao basi tafuta namna ya kuwa nao. Tafuta namna ya kuwa nao. Kwa nini uwashirikishe watu hao? Nitawataja vizuri, labda nikusemeshe kidogo kuhusu watu hao muhimu. Wako kwenye makundi kama matatu. Kundi la kwanza ni viongozi wa kanisa, wale watu muhimu. Kundi la kwanza ni viongozi wa kanisa, na hapa tunaongelea wazee wa kanisa au kundi la wachungaji. Kama una wachungaji wenza, wachungaji wasaidizi, wachungaji wanaosaidia kazi za Mungu, hilo ni kundi la muhimu sana. Kama kuna mchungaji wa watoto, mchungaji wa vijana, Wachungaji wenzi kama nilivyosema na washiriki, katibu wa kanisa, labda tungeweza kuongeza na viongozi wa idara. Kanisa letu limejipanga katika idara na tuna idara nyingi. Hao wakuu wa idara hao ni watu muhimu ndani ya kanisa. Kwa hiyo unapotaka kushirikisha ule mzigo ulionao, hao ni watu wa kuangalia kama kipaumbele chako kabla hujasema na kanisa. Kwa namna ambavyo Global Pathway wanatuelekeza ni kabla hujashirikisha hayo maono kwa upana kwa washirika wote, kwa vile ambavyo sasa utapata tafsiri na namna bora ya kufanya umisheni. Hilo ni kundi la kwanza. Lakini kundi la pili ni wanaoelekeza kanisa. Kila kanisa lina watu fulani ambao huelekeza mshirika kwa nguvu kubwa na pia wanaheshimiwa na washirika. Kuna watu ndani ya kanisa sio viongozi, hawana majukumu yoyote, lakini ni watu ambao wanaheshimiwa na wengine. Jamani, mnanielewa vizuri? Hao ni miongoni mwa watu muhimu ambao unawahitaji ndani ya kanisa. Wanaweza kuonekana kama wazazi wa kiroho kwa washirika, lakini sio viongozi rasmi wa kanisa. Na hawa ni wapiganaji waaminifu na wanaweza kuwa wenye msaada sana ndani ya kanisa. Hilo ni kundi la pili. Lakini kundi la tatu kwa haraka ni wale watu ambao wanaonyesha hamasa kwa ajili ya umisheni. Hawa ni watu wenye hamasa yao binafsi. Yaani unapozungumzia umisheni, yeye anakuelewa kwa mbele, halafu anajua kitu cha kufanya. Hili ni kundi la tatu la watu muhimu ambao unaweza ukashughulika nao kwa karibu. Hapo hujaongea na washirika wote, kwa sababu naomba mkumbuke jambo lolote. Maxwell aliwahi kusema kwamba everything falls and rises on leaders. Kitu kinaanguka na kuharibika kupitia kiongozi, kinainuka na kuchanua na kuwa kikubwa kupitia kiongozi. Sasa utaona kwamba nafasi yako ni ya muhimu. Hii ni labda tungeitafsiri na kuitohoa na kusema swala hili la huduma ya umisheni linaweza likainuka na kuwa na ufanisi mkubwa kupitia mchungaji, au likadorola kabisa kupitia mchungaji. Jamani, tuko pamoja? Na nitakwambia kwa nini mchungaji. Nitakwambia kwa nini mchungaji. Lakini kwa nini uwashirikishe watu hawa? Kuwashirikisha watu ni njia ya kuwapatia watu wako maono ya kimkakati. Kitabu chako nadhani kinatumia neno kimkakati, yatakayowaandaa wapokee programu ya umisheni ya kanisa kwa moyo wao wote. Nakumbuka kama alivyokuwa anasema kiongozi wangu, mchungaji alipopata ule mzigo kanisani, akaita kundi la watu wachache tu. Sasa nadhani ni wale watu muhimu. Namshukuru Mungu na mimi nilionekana kama ni mtu muhimu, kwa hiyo nikaingia huko. Na akatufunda, akatueleza anavyojisikia moyoni kwa mzigo kabisa. Akasema, wanangu, ninahisi kama mafundisho haya hatutayafanyia kazi, tutakuwa tumepoteza muda, tumepoteza gharama na tumepoteza uthamani wa hawa watu waliotoka mbali Marekani kuja kutufundisha wiki nzima. Wamekaa na sisi asubuhi, mchana mpaka jioni. Watu wameloana majasho wakati wanatufundisha, watu wamelia mbele za Bwana, wanatamani ile hamasa walionao binafsi ingie ndani yetu. Halafu tukibweteka tukaacha haya mafundisho tuliyoandika kwenye madaftari na notebook tukayapoteza, wanangu, tutakuwa hatujafanya jambo zuri mbele za Mungu. Hapo ni mchungaji anasema na sisi. Unajua wakati anasema vile na sisi ndio tunazinduka. Kumbe hili jambo ni kubwa. Kumbe hili jambo linatuhitaji. Kumbe hili jambo ni la maana. Tukamwambia sasa mchungaji, unataka tufanyeje? Akasema mimi hata hivyo ninachojisikia tu natamani tuifanye hii kazi kwa kadri tulivyofundishwa. Lakini tunaanzia wapi? Mimi kwa kweli sijui, lakini nimewashirikisha moyo wangu, nendeni mkafikirie, nendeni mkapange. Hivi nikuulize, kama ni wewe umewaambia hao watu muhimu, umewaweka chini wakakusikiliza, unaambia mimi sina cha kufanya ila nendeni mkafikirie, halafu mniletee majibu, watafanyaje? Mchungaji, ukitaka haya mambo yaende inategemea na mbinu utakazozitumia. Na usione huu ni mzigo mzito, junia zito, huwezi kulibeba. Na unapotaka kufanya kazi hii ya umisheni, usiwaze kwanza pesa, waza kwanza moyo wa Mungu. Mungu anatakaje? Kwa Kwa sababu pesa zitafuata wazo. Tunapowafundisha watu, mimi ni mwalimu wa biashara na ujasiriamali, tunapowafundisha watu kuhusu kujikwamua kiuchumi, tunawaambia jamani, kufanikiwa kiuchumi hakuanzi na mtaji. Kufanikiwa kiuchumi kunaanza na nini unataka kufanya ili ufanikiwe. Wazo kwanza. Likisha kaa humo ndani litakusukasuka, litakusumbua, litakutaka sasa. Ni kama maji ambayo yamekuwa mengi na pressure ni kubwa, yanatafuta njia yatoke. Lazima wazo lizaliwe ndani yako. Sasa ni muhimu, na hiyo ni njia ya kuwafanya watu wafanye vizuri. Na kwa nini mchungaji? Lakini unafanyaje? Kwenye kitabu chako inaeleza vizuri. Inaeleza vizuri. Kwa sababu ya muda naweza nisikugusie huko ukurasa wangapi, lakini nifuatilie vizuri kwa sababu na summarize kile kilichoandikwa. Mwalimu anashauri hivi: ikiwezekana ita kikao ambacho si rasmi, informal meeting, kikao si rasmi, sio rasmi, waite mahali, na hata kama mchungaji uko vizuri saa nyingine usipate shida, wapeleke mahali hata wanywe kikombe cha kahawa, si ndio? Kaa nao mahali pa utulivu, jamani, nyie ni watu wangu wa muhimu sana, lakini lazima tumtumikie Mungu kwa namna nyingine iliyotukuka. Kaa nao, sema nao, Waite mahali, kama ni kanisani kwako sawa, lakini ushauri unaweza ukawaweka mahali ambapo pana utulivu ili uweze kuambia. Lakini wakati nafikiria kwamba kwa nini mchungaji ndio uende uwaite uwashirikishe, nikapata mambo yafuatayo, naomba niyataje. Kwa nini wewe mchungaji uwaambie uwashirikishe maono? Kwa nini wewe? Kwa nini si mtu mwingine? Labda ungeweza kumwambia hata mchungaji msaidizi au mzee wa kanisa, hebu nendeni mkazungumze tufanyeje. Kwa nini wewe? Nisikilize kwa makini. Mchungaji unapaswa kufanya hivyo kwa sababu wewe ndiye mwenye ajenda ya Mungu. Ajenda ya Mungu iko ndani yako. Lakini kwa nini mchungaji? Mchungaji ndiye aliyeaminiwa na Mungu. You are trusted. Mungu anapokutazama, anakutazama wewe kama mshika bendera. Anakutazama wewe kama kiongozi wa wengi. Na ndio maana maandiko alisema nitampiga mchungaji na kondoo atatawanyika. Kwa hiyo anayetuongoza, mwenye ajenda, mwenye maelekezo ni mchungaji. Kwa hiyo mchungaji ana wajibu wa kusema, na neno lako lina nguvu kuliko la mzee wa kanisa. Neno lina nguvu kuliko la kiongozi unayedhani anajua kujieleza mbele za wengine kwa niaba yako. Wewe ukisema inaleta nguvu na msukumo wa ndani kwa kila anayesikia. Kwa sababu sisi washirika mmeisha tujengea utamaduni wa kuwaheshimu wachungaji wetu na kuwasikiliza. Tena TAG ni nafuu. Kwenye madhehebu mengine huko mimi napita pita kwenye shughuli zangu, washirika wako very submissive kwa watumishi wao wachungaji, na muda wote wanaita baba baba. Sisi TAG ni kama hatuna huo utamaduni sana, mchungaji wako muda wote unamuita baba baba. Lakini huko kwingine mchungaji wao ni mtu muhimu. Mchungaji akiwa anaingia wanasimama wote, haijalishi kuna nini, wanasimama. Kwa sababu gani? Baba yao ameingia. Sasa huyo ni mchungaji. Akiitwa nabii ndio kitu kingine, akiitwa apostle ndio kitu kingine. Yaani wao wananyenyekea na kila neno analolisema wanalisikiliza na kulielewa. Sasa watu wa Mungu, mchungaji ukisimama kwenye nafasi yako na ukasema, unasikilizwa vizuri. Na usijichukulie kidogo ukaona kana kwamba huna ushawishi hawatakusikiliza. Wewe huendi kusema mambo yako, unasema alichokwambia nani? Mungu. Kwa sababu unafanya umisheni kwa ajili ya nani? Nani amesema tufanye? Si ni Mungu? Kwa unapokwenda kusema, unasema kile ambacho Mungu anataka uachilie kwa watu wako. Kwa nini mchungaji ndiye aliyepewa dhamana? Umepewa dhamana kwa ajili ya watu wanaopotea. Lakini namba 4, mchungaji ndiye mbeba maono. Usidhani mshirika wako atakuja na mawazo, mchungaji tufanye umisheni kijiji fulani, naona kama pale kuna Waislamu wengi, naona kama pale watu wanatenda dhambi sana. Mchungaji ukadhani huyo ndio mbeba maono wa huduma. Hapana, mbeba maono wa kwanza ni wewe mchungaji, au ni mchungaji kama wewe sio mchungaji. Lakini kwa nini mchungaji? Mchungaji ni muonyesha njia.
If you don't show us a way, hatuna namna ya kwenda. Tuoneshe njia tupite, twende. Sasa kama wewe ni muonesha njia, lazima uwaweke watu wako washirikishe maono ulionayo. Lakini kwa nini mchungaji? Kwa sababu yeye ni mkereketwa. Kwa lugha nyingine tungesema ndiye mchezaji nambari moja kwenye huduma ya umisheni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwenye timu za mpira, kwani golikipa si anaruhusiwa yeye kwenda kufunga pia? Na golikipa ni mchezaji namba moja. Akiona ana misuli na ana uwezo mzuri, anaweza akakokota kandanda akaenda nayo mpaka akafika akafunga akarudi golini, sivyo? Ana haki zote za kufanya hivyo. Mchungaji ni mchezaji namba moja kwenye utendaji wa kazi ya Mungu. Nisikie haleluya watu wa Mungu. Au umekwazika mtu wa Mungu? Uko sawa? Tunaenda vizuri, sio? Ehe, asante. Kwa hiyo wewe ni mkereketwa namba moja. Lakini jambo la pili kutoka mwisho, mchungaji ni mtoa maamuzi ya mwisho. Mtoa maamuzi ni wewe mchungaji. Ukisema stop, we stop. Ukisema tuendelee, tunaendelea. Ukisema hii tufanye, hii tusifanye, sisi tutakusikiliza kwa sababu sisi tuna submit, tunaheshimu maamuzi yako. Na usipotuongoza ni kwamba hatuna kiongozi, hatuna muonesha njia, hatuna mchezaji namba moja, hatuna anayetuhamasisha tuingie kazini, hatuna anayetuambia tutoe kwa ajili ya wengine wanaopotea, hakuna anayetuambia tuombe kwa ajili ambao wanapotea, hakuna anayetuambia twende na sisi tukatumike, hakuna. If you stay quiet, the church will stay quiet. Ukikaa kimya mchungaji, kanisa litakaa kimya. Lakini mwisho, kwa nini mchungaji? Yeye ni mwenye kukubali au kukataa. Mwenye kukubali au kukataa. Sasa hoja gani unawapelekea? Unaenda kuwaambia nini? Ukishawashirikisha maono na kuwasaidia, na ukumbuke unapowasaidia hawa watu wachache, lengo lako ni ili kile ulichonacho kianze kutafsiriwa ndani ya wachache, halafu hawa wachache wakusaidie kukitafsiri kitu hicho hicho kwa wengi. Kwa sababu kama kiongozi wa idara ya vijana ameelewa vizuri, yeye ana nafasi, maana huyo ni mchungaji wa vijana, si ndivyo? Yeye kundi la vijana wanamsikiliza, wanamuelewa, anaweza kuongea lugha yao, sio ile lugha yako ya juu. Inawezekana umeongea kiroho sana, halafu wao wakairahisisha kwenye makundi yao. Kama umeongea na kiongozi wa wanawake, yeye naye anaweza akaitafsiri kwa namna yake, wanawake wote wakaielewa. Kama umeongea na mzee wa kanisa anayesimamia eneo fulani la mji wako unaochunga, bila shaka watamuelewa vizuri. Na ndiyo maana kwa nini uanze na wachache? Jamani, hata nyumbani baba si anapanga mipango na mke wake chumbani, sivyo? Halafu baadaye ile mipango ikifika kwa watoto ujue imeanzia wapi. Amina watu wa Mungu. Amina watu wa Mungu. Mbona mmekunja sura sasa? Hawa mweu kijana anaongea vitu gani hapa? Mnanielewa vizuri? Mambo matano utakayowaambia. La kwanza ni kuhusu wito wa agizo kuu. Kwenye kitabu imeelezwa vizuri sana. Wito wa agizo kuu. Ongea kuhusu wito wenyewe. Wito tu wa umisheni, wito wa agizo kuu. Nendeni, enendeni ulimwenguni mote. Hebu mchungaji, kwa namna yako na theolojia zote ulizozisoma na mafundisho yote uliojifunza na uzoefu wote ulionao kwenye kazi hii ya Mungu, sasa waeleze vizuri na tafsiri ya kibibilia inayoeleweka isiyokinzana na kweli ya Mungu kuhusu wito huu wa umisheni ni kitu gani. Tell them, let them understand, waelewe vizuri. Kwa sababu wakati mwingine tunakosea vitu kama hatuelewi vitu. Wakati najifunza masuala ya kazi, nilikuja kuona kuna tafsiri moja watu wa rasilimali watu wanasema mara nyingi wafanyakazi wageni kwenye kampuni au taasisi Wale wageni ndio wanaoweza kuharibu kazi kuliko wale wenye uzoefu wa muda mrefu. Na ni kwa nini? Hawajui vizuri maelekezo ya kufanya hiyo kazi. Na ndio maana wanafanyiwa kitu kinaitwa orientation. Si ndivyo? Nakumbuka nilipomaliza chuo mwaka 2007 nikaomba kazi. Moja ya shirika niliomba kazi japo sikuwa nimeisomea ni Pride Tanzania. Wengi mnakumbuka hilo taasisi, sivyo? Nikapata kazi, tukapelekwa Dar es Salaam, vijana karibia 30, tukapelekwa pale Sinza, tukatafutiwa mahali pa kuishi, vijana 30 kwenye hoteli nzuri. Sasa wengine ndio ilikuwa mara ya kwanza kwenda kulala guest kulingana na background za maisha yetu. Lakini tukapelekwa Ubungo, hapa wanaita Landmark Hotel. Hapo ndio tukawa tunafundishwa. Lakini nikwambie tulifundishwa kwa muda gani? Mwezi mzima. Asubuhi tunaingia, tunakuwa hapo, tunashinda hapo, tunaondoka jioni, tunaenda kulala. Asubuhi tunarudi, mwezi mzima. Wanatulisha vizuri, lakini walichotaka ni nini? Tusikosee kazi zao tutakazokwenda kuzifanya. Sasa huku kwetu kwenye Upentekoste huku, kwa nini tusiwekane chini, tufundane, tuambiane vizuri? Jamani, sikilizeni, hii kazi ya Mungu anataka tuifanye hivi. Nisikilizeni vizuri watu wa Mungu, nataka tuelekeze macho yetu huku, twende hivi, tufanye vile, kwa sababu Mungu anataka matokeo haya, na mjue tutaulizwa baadaye. Sasa hivi inaweza ikaonekana ni kawaida, lakini we will be questioned. Mmefanya nini wanangu? Agizo langu mmelitekeleza au hamjalitekeleza? Mbona watu wanaendelea kufa dhambini? Mbona watu wanaendelea kuchanganyikiwa? Mbona watu bado hawajafikiwa? Kwa takwimu inaonesha kwenye hii dunia kuna makundi hayajafikiwa, si ndio? Yako makundi mengi tu. Mengine si kwamba hawamtaki Yesu, hawajawahi kumsikia. Tulipokwenda kwenye kijiji kimoja kule Kondoa, wale wananchi wakasema tangu Nyerere mpaka leo hatujawahi kuona wageni tena wamekuja kwenye kijiji chetu kama nyie. Hivi unaamini kuna Watanzania wako kwenye level hiyo? And then you are seated kwenye kanisa lako, bado unawaza tu kuboresha kanisa na kuweka mapambo na malimali na kila kitu kinachong'aa, wakati Yesu anakaribia kurudi na watu wanatakiwa waende mbinguni. Does it count kuweka tiles kwanza wakati kuna mtu anateketea? Does it count tuweke madirisha kama ya Ulaya wakati kuna watu kule hawaelewi jina Yesu na wala hatutoi mchango wote? Unajua aliposema kila kanisa lina nafasi ya kufanya, mimi tafsiri yangu iko hivi: kama unadhani kanisa lako ni dogo, lina washirika wachache, na kama alivyosema mwalimu kwamba uwezo wao wa utoaji ni mdogo, basi wewe tafuta kanisa linalofanya umisheni, halafu waambie hivi, sisi hatuwezi kutoka wenyewe na kwenda safari za kimisheni, kwenda kuweka mikutano mikubwa ya Injili, kwenda kufanya hivi na kujenga makanisa, lakini tulicho nacho ndicho tunachowapa, muunganishe kwenye cha kwenu, ili na sisi tuwe sehemu ya wale wanaopeleka wengine. Na hiyo inashindikana, watu wa Mungu. Si tuweza tukajiunga hata kijimbo kwamba basi kwenye jimbo letu kama hatuwezi sana, hebu tuunganishe nguvu, lakini kitu kifanyike. Kama imeshindikana kwenye sehemu zetu, hebu tuunganishe nguvu, kitu kifanyike. It doesn't count kwamba kanisa A litasifiwa limeenda kufanya kazi kwenye umisheni. Wacha watutangulie, lakini sisi tumeingiza cha kwetu. Wakienda kufanya ni sisi wote tumefanya, kwa sababu sisi ni mwili wa Kristo na sisi baba yetu ni mmoja na agizo letu ni moja. Kwa nini tusifanye pamoja ili mradi kazi itokee? Moja ya kitu kinatua watu wa Mungu ni ubinafsi wetu. Kila mtu anataka awe the best against others. Jamani, kusudi la Mungu ni watu, haijalishi nani amefanya vizuri, kwa sababu sisi wote, ukisoma hii miongozo inasema huu ni agizo la kanisa, lakini pia ni agizo la mtu mmoja mmoja. Sasa mchungaji, iko hivi, ikitokea kanisani kwako kuna washirika walioelewa vizuri agizo kuu na wewe hujasimama kwenye nafasi yako, watatafuta wapi wapeleke sadaka yao ya umisheni? Are you ready for that? Sasa kama uko tayari, changamka. Changamka.
Usipochangamka unapoteza. Washirika wakielewa vizuri watasema mchungaji wetu bado amezubaa, ila hawakwambii, wasema ndio baba, ubarikiwe baba, asante baba, tuko pamoja baba. Hauko pamoja nao, wameshtukia mchezo. Nimesema kila kitu kinaanguka kwa kiongozi mwenyewe. Usiposimamia nafasi yako, hakuna atakayesimamia nafasi yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo waambie vizuri kuhusu wito wenyewe, lakini waambie vizuri jambo la pili kuhusu kanisa la agizo kuu. Kanisa la agizo kuu. Waambie kabisa waelewe, watu wa Mungu, we are the church of the Great Commission. Sisi ni kanisa la agizo kuu. Na kama sisi ni kanisa la agizo kuu, tuna wajibu wa kutekeleza agizo kuu. Agizo kuu ni nini? Watafsirie waelewe. Agizo hili linamhusu nani? Waambie waelewe. Agizo hili tunalitekelezaje? Waambie kuna kwenda. Jambo la pili kuna kutoa. Jambo la tatu kuna kuomba. Jamani, si ndio kanuni ya umisheni? Sasa hawa watu watakuwa maamuma sana kama hawawezi kufanya hata moja kati ya hayo matatu. Na kama watashindwa kufanya, tatizo sio la kwao. Bila shaka mchungaji hujawaivisha, hujawatengeneza, hujawaandaa, na tena inawezekana umewahurumia. Ukiwahurumia washirika kwenye agizo kuu, you are killing them. Ndio maana mimi nilishangaa mchungaji wetu, kweli tulikuwa na kazi kubwa ya kujenga nyumba ya mabilioni, sio kazi ndogo, na hata sisi tukiangalia tunatetemeka. Halafu anasema hebu tufanye na hii. Kuangalia budget ni mamilioni ya pesa, ambayo pesa hiyo ingeenda kwenye ujenzi tungesogea. Lakini anasema vijana wangu, haiwezekani tukajenga hii Yerusalemu tukasahau Yahudi, tukasahau kule mbele, tukasahau na Samaria. Haiwezekani. Lazima tufanye vyote, kwa sababu maandiko yanatuelekeza vizuri kwenye Matendo 1, kwenye Matendo 1:8, sivyo? Sasa waambie sisi ni kanisa la agizo kuu na wote tuna wajibu. Nadhani hamjanielewa bado. Naomba watu kama 8 hivi mje hapa mbele tufundishe pamoja. 8 tu. Mchanganyike, wasije wa baba atupu. Angalau Asante. Nataka muelewe kwamba sisi ni kanisa la agizo kuu. The Church of the Great Commission. Na siku tukielewa tukafanya pamoja, kuna kitu kikubwa sana kitatokea sana. Na wote tukajifahamu kwamba huyu ana agizo, mama yangu huyu namkumbuka, huyu naye ana agizo, huyu naye ana agizo, huyu naye ana ajenda ya Mungu, huyu ana ajenda ya Mungu, na huyu na huyu na huyu, na wote wakasimamia nafasi zao kama kanisa, kama timu moja. Na hivi nikuulize, kama ikitokea kweli TAG wote tumepata hiyo neema na tukafanya umisheni ni kipaumbele chetu, pamoja na kwamba ndiyo tuna vipaumbele vya kununua viwanja vikubwa vya kujenga makanisa, ndiyo tayari tuna ramani ya lile jengo ninalolitaka miaka 6 ijayo, ndiyo tayari kuna namna ninataka hapa kanisani, lakini pamoja na hayo kuna hiki kitu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnaendelea kunielewa vizuri? Wangapi mko tayari kwenda kuanza kufikiri kufanya kwa tofauti? Ni swala la uamuzi tu. Na Mungu unajua alivyo, hata tulazimisha, na hata tukiendelea na ajenda zetu atatuacha tuzifanye. Atatuacha tuzifanye. Sasa kwenye kanisa lako kuna mwalimu, ni mshirika mzuri kabisa, tena mwalimu mkuu wa shule ya sekondari, sivyo? Anaitwa mkuu wa shule bila shaka. Tuna daktari, tuna mkulima, tuna nesi, Na mchungaji ukiugua, huyu ndiye unampigia simu wa kwanza. Mama nani, naona hali yangu sielewi, njoo chapu, kuna foleni lakini pita tu. Huyo hapo. Kuna mwalimu tena. Tuna walimu wa kutosha. Kuna huyu hapa, sasa huyu ni tatizo zaidi. Huyu amepotea. Sivyo? Na kwa kuwa amepotea, naomba aende kule ili atupe kazi ya kumtafuta. Lakini huyu hapa hotelia. Haya. Haya. Jamani, si tumeona washirika wetu hao? Wote ni wa kanisa wa Hebron Church. Hawa hapa. Hakuna aliyepotea mwingine. Aisee, huyu naye anataka atupe kazi. Nenda mwisho kabisa kwenye ubao kule. Sasa hawa hapa wanawakilisha washirika wa kanisa la mahali pamoja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na hawa wana wajibu. Yule ndugu yangu aliyepotea yuko wapi? Umepotea kabisa mtu wa Bwana. Ah, asante. Naomba usimame tu katikati ya korido hapa. Asante sana. Sisi kama kanisa tunapoongelea umisheni, ajenda yetu kubwa ni kuwatafuta waliopotea. Sema waliopotea. Yule kule anawakilisha waliopotea, na yule wa mwisho kule bila shaka anawakilisha waliopotea. Lakini kwa nini nimemwambia aende mbali japo hajafika mbali niliyotaka? Kwenye ubao kabisa mweusi. Asante. Huyu anawakilisha waliopotea nje ya eneo lako, nje ya Yerusalemu yako, nje ya mji wako, mkoa wako, nje ya Tanzania. Yuko mbali. Lakini niwaulize, Biblia imetuambia tu tuwahubirie watu wa Mafinga, watu wa Arusha peke yao, watu wa Singida peke yao? Si amesema tuanzie wapi? Halafu na mpaka mwisho wa nchi kule. Sasa niwaombe watu wa Mungu, kwa umoja wenu kama washirika, kuna yule ndugu yetu amepotea. Tunasema ni furaha mwenye dhambi mmoja akitubu, malaika wanashangilia na sisi kanisa tunashangilia. Mnaonaje mkatoka hivyo hivyo kwa umoja wenu mkamlete huyu hapa, huyu hapa aliyepotea, mumlete kundini, alafu tuone ile furaha yenu kama vile malaika wanavyoshangilia na kufurahi. Haya. Jamani, simwapigie makofi wakati wanaenda kutafuta kilichopotea, kwa sababu sio kazi ndogo. Yule kule wa mwisho msimguse, tafuteni huyu hapa. Jamani, wamempata. Wamempata. Jamani, situmshangilie Mungu mwenye dhambi mmoja akitubu. Malaika wanashangilia. Njooni naye kwa furaha zote kama wainjilisti basi. Makofi kwa mwenye dhambi aliyetubu na kujiunga na sisi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Si mnaona inavyofurahisha mwenye dhambi akipatikana ndani ya kanisa, si ndivyo? Sasa ninawashukuru sana kwa kazi yenu njema, lakini nataka nibaki na mtu mmoja hapa katika hili kanisa letu. Naona kuna mtu wa pekee mmoja tu. Sasa naomba mama unipe hii, alafu urudi polepole. Kazi yako ni njema, ufanye tena.
Asante sana, kazi yako ni njema. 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 Sogea pale. Jamani, huyu ni nani? Daktari. Lakini unajua Mungu alivyo, Mungu haangalii sana una nini. Kama ana ajenda yake huwa anaweka huko ndani, sivyo? Kama ana ajenda na wewe anatumbukiza huko ndani. Utakuwa daktari, mwalimu, injinia, unafanya shughuli zako, lakini Mungu kuna kitu kule ndani yako kaweka. Na sisi wote tunapaswa kwa hivyo, lakini Mungu huwa kuna namna pia anachagua watu wake, sivyo? Daktari ni nani jamani? Daktari ni nani jamani? Nyosha juu. Tumshangilie Mungu kwenye kanisa la mahali pamoja tuna mishonari angalau mmoja. Sasa naomba nimuulize maswali machache mishonari. Naomba microphone moja. Aha, asante. Mishonari utanisaidia. Naomba nimuulize mishonari haya maswali. Nafanya haya tu ili kuongeza ufahamu na uelewa wa kile kitu tunatamani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mishonari, nimesikia eti unaenda kuwa mishonari.
Ndio.
Lakini kwani si ulienda chuoni ukasoma na kupata hizo shahada zote?
Ndio.
Hivi si umeahidiwa kazi mpya au ukaahidiwa marupurupu mengi ukikubali kazi?
Ndio.
Uko tayari kuyaacha hayo yote?
Ndio, nipo tayari.
Wewe na mkeo mmeamua shamba hivi karibuni, mmenunua shamba hivi karibuni tu, ndio au si ndio?
Ndio.
Si mlikuwa mnapanga kujenga makao yenu pale?
Ndio.
Wewe na mkeo mko tayari kuyaacha hayo yote?
Ndio.
Hivi si nyie mna watoto wawili wadogo?
Ndio.
Mko tayari kuwalea kwenye tamaduni ngeni?
Ndio.
Hivi mnafahamu kwamba watoto wenu hawatakuwa karibu na bibi na babu zao au jamaa zenu?
Ndio, tunafahamu.
Nyie mko tayari kupitia hayo yote?
Ndio, tuko tayari.
Mna kanisa zuri, rafiki wazuri.
Ndio.
Mko tayari kuyaacha hayo yote?
Ndio, tuko tayari.
Si umshangilie Bwana. Kupata ndani ya kanisa mtu mwenye ndio kwenye maswali haya yote sio jambo la kawaida, sio? Na ni kwa sababu mishonari una tafsiri ngumu fulani hivi. Nawapongeza sana wamishonari mlioko hapa. Tunawataja sana kwenye maombi yetu mara nyingi sana. Hongereni sana. Najua mmeaingiza maisha yenu kwenye riski kabisa wakati mwingine kwa ajili ya Bwana. Lakini kama alivyosema mkurugenzi wangu kwamba Dr. Ole alifundisha akasema, ukitokea mlango wa mbele kwenda kufanya kazi za Mungu, Mungu anaingilia mlango wa nyuma kuangalia nyumba yako. Ninaamini hawa ndugu zetu Mungu alishaingia kitambo kwenye nyumba zao na anachakata mambo ya familia zao, si ndio jamani? Sasa ukweli ndani ya kanisa sisi wote tuna agizo la kwenda kutekeleza, lakini inawezekana kabisa ndani yetu kuna ziada, kwa sababu Mungu hataki tu tuangalie Yerusalemu, anataka tuangalie mpaka mwisho wa nchi. Kama wale wote watano waliokwenda kuketi, nafasi yao ni ya kufanya Yerusalemu, haimaanishi hawana nafasi ya kufanya mwisho wa nchi, kwa sababu wote ni muhimu. Wanaweza wakamtuma nani? Huyu mishonari mwenye wito wa kipekee. Na nadhani kanisa letu la TAG ndicho linachokifanya, si ndivyo? Kwa hiyo hata tunapotoa zile sadaka kwa kumaanisha, tujue kuna watu ambao wana kitu cha kipekee cha kimungu ndani yao na ni lazima wapelekwe. Kwa hiyo sisi wote ndani ya kanisa tuna wajibu wa kuwapeleka, tuna wajibu wa kwenda, tuna wajibu wa kutoa kwa maana ya kuwapeleka, lakini tuna wajibu wa kuomba. Lakini naomba mkumbuke, geukeni nyuma. Geukeni nyuma. Mnaona kwenye kona kule? Mmemuona yule kwenye kona? Sasa sijui ni Sudani kule, sijui Irani, sijui ni Kongo, sijui ni Nigeria. Yule mtu ana haki ya kuhubiriwa aende mbinguni au hana haki? Tunafanya nini?
Asante sana. Mtu wa Mungu, rudi tu, sio kwamba hatujakuona, ila tu nafasi hatujapata ya kukufuata. Asante sana, ila wewe hujapotea, wewe ni mtumishi wa Bwana. Asante sana, asante sana. Shangilie tena Bwana Yesu. Kwa hiyo nilichotaka kusema, waeleze watu kuhusu kanisa la Agizo Kuu. Walielewe vizuri kwamba hili ni jukumu letu na tunapaswa tulifanye na hakuna namna tutaliepuka kulifanya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine, kwa sababu ya muda, ninapokaribia kufika mwisho, nilisema nitakatakata. Waambie kuhusu upekee wa umisheni kama programu. Nisikilize vizuri, upekee wa umisheni kama programu. Waelewe umisheni ni huduma ya kipekee ambayo kila mtu anapaswa kuifanya. Mimi nikitafakari umisheni ndani kwenye maisha ya kawaida, nina utafsiri umisheni na mwili wa binadamu ambao una viungo tofauti tofauti, lakini ndani ya viungo kuna damu. Kweli si kweli? Kuna damu. Damu imepita, ndio maana hata ukichoma hapa damu itatoka. Ukichoma kidole cha mguuni damu itatoka. Ukichoma hapa damu itatoka. Umisheni ni tofauti na idara ya vijana. Jamani, mnanielewa? Umisheni sio idara ya CMF. Umisheni is not WWK. Umisheni sio idara ya waimbaji DMS. Umisheni sio tu organization ya viongozi wa kanisa kwamba hii ni huduma maalum na hii ni huduma maalum. Umisheni, ndio maana wakati mwingine tunapata kigugumizi ndani ya makanisa kuifanya umisheni kama idara, kwa sababu tukiifanya kama idara maana yake CMF watajitenga watafanya ya kwao, WWK watajitenga watafanya ya kwao, sisi vijana tutajitenga tutafanya ya kwetu, halafu tutawaachia umisheni na wao wafanye kama idara. Hivi mnanielewa? Umisheni haipaswi kutazamwa hivyo. Badala yake umisheni inapaswa CMF ni wa mishonari, WWK ni wa mishonari, CS ni wa mishonari. Ni kama hiyo damu inayopita kwenye mwili wote. Bado hamjanielewa. Hebu naomba mtu mmoja aje hapa kana kwamba yeye ni WWK. Njoo mara moja. Asante, yule pale. Mwingine kama CS, tufanya wewe ni idara ya vijana, njoo. Huyo hapo. Mwingine afanye kama ni CMF. Mwingine afanye kama ni DMS. Na mwingine afanye kama ni idara ya watoto. Mwingine afanye kama ni idara gani nyingine tena, wanafunzi na maandiko, uinjilisti, njooni tu. Na mwingine kama idara gani? Tuna idara ngapi kanisani? Maombi, miradi, njooni tu, njooni hapa. Niwaoneshe hiki kitu cha dakika chache. Idara ya jamii. Okay. Asante mchungaji wangu Somi. Asante sana. Asante sana. Sasa hizi ndio idara kanisani. Idara hizi. Hawa nyinyi ni idara gani? Maombi. Wao wanawazaga maombi tu kutunyanyua mbele za Bwana. Ni jambo zuri, si ndivyo? Na nyie WWK, hawa wanawazaga tu wao ni jeshi kubwa. Njoo, njoo, njoo. Nenda kule. Ishike vizuri. Jamani, mmeelewa kinachotokea hapa? Tuna WWK, sijui maombi, CMF vijana na kadhalika. Jamani, iko hivi. Hii kamba kuna mwanzo na mwisho, mnaiona? Ni kama hakuna mwanzo na mwisho, sivyo? Lakini wote tumeshika kwenye hiyo kamba. Na maana yake, wewe ni nani umesema? Maombi. Huyu maombi huyu ana mchango sana kwenye umisheni. Huyu WK ana mchango sana kwenye umisheni. Huyu CS ana mchango sana kwenye umisheni. Hebu kwa mfano niwaambie, hebu wewe achia hii kamba. Achia na wewe. Achia na wewe. Umeona kilichotokea?
Kuna huduma hapa? Kuna huduma? Ili hii isimame, shika kamba. CIs wameingia kazini. Huduma hii iende vizuri, shika kamba. WWK wameingia kazini. Huduma hii iende, shika kamba. Maombi wameingia kazini. Tafsiri yake ni kwamba idara zote ni wamishonari ndani ya kanisa. Wote. Na kama tutafika mahali tutaanza kuwagawa watu huko kanisani kwamba nyie ni watu wa umisheni, fanyeni huduma yenu ya umisheni. Alafu nyie ni vijana, fanyeni huduma yenu. Hebu tufanye tena demonstration moja. Tumwache missionary ashike kamba, nyie wengine wote acheni. Umeona kilichotokea? Nyie ndio wamishonari, fanyeni, sisi tunawaombea tu. Kuna huduma hapa? Wakati mwingine huduma ya umisheni ina sura hii, kwa sababu sisi sio wamoja kwenye kuifanya hii kazi vizuri. Lakini tukitambua sisi wote tuna nafasi kwenye kutekeleza, shika tena hiyo kamba. Tukifahamu na tukaimarisha ushirikiano na kujua ya kwamba umisheni ni kama damu ndani ya mwili, na mwili hauwezi kuwa na uhai na uzima kama damu hakuna, ndipo umisheni utasimama. Tukuze Bwana Yesu wakati watumishi wa Mungu wanarudi kupumzika. Sasa naomba uelewe, hicho ni kipengele utakachowashirikisha wakielewe vizuri, ili sasa kanisa zima likishirikishwa linaelewa. Nampongeza sana mchungaji wangu, nisamehe tu natumia mfano huo, kwa sababu pale kanisani mpaka watoto wote madarasa yenye mtihani, darasa la pili ni la nne, la nne, la saba, form 2, form 4, form 6, wote wameshika kamba. Waimbaji, kila kwaya ina kituo cha umisheni, wameshika kamba. Praise team hawaishii hapa, wameshika kamba. Wanawake wameshika kamba, wanaume wameshika kamba. Kwa hiyo umisheni ni huduma ya wote na ni agizo la wote, ni agizo la kanisa, lakini mshirika mmoja mmoja. Na tukifanya hivyo, ndio maana hata ukiwaambia toeni, ile kila mtu analeta toleo lake la imani kwa ajili ya kuwafikia watu wengine, inaleta maana sana na inaleta nguvu sana. Na watu wakielewa baraka zetu jamani ziko huko kwenye umisheni. Kwa sababu ukifanya umisheni unaugusa moyo wa Mungu kama ambavyo tunafahamu. Na ukigusa moyo wa Mungu, kwa nini asikutazame na wewe? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine la pili kutoka mwisho ambalo utawaambia ni kuhusu maeneo manne ya kiutendaji ya umisheni. Maeneo manne ya kiutendaji ya huduma ya umisheni. Na maeneo haya nitayataja tu bila ufafanuzi kwa sababu ya muda wetu ili tupate kupumzika. Waelewe maeneo manne sasa, ili tuanze kufanya hii kazi, tuanzie wapi? Tufanyeje? Jambo la kwanza ni kuhusu kushirikisha maono. Wao wakishirikiana na wewe wanawashirikisha washirika maono, na wewe ukiwa nyuma yao utasema, lakini wanaweza wakafanya kwa ziada. Shirikisha maono ndiyo jambo la kwanza la kiutendaji, kwa sababu kama usipowashirikisha hawana kitu cha kufanya. Moja ya kazi ambayo tuliifanya wakati tunaambiwa hebu nendeni mkaumize vichwa mlete, tulirudi na ramani kubwa, kwambia hii sasa mchungaji, sisi tumefikiri kwenye yale maono ulionayo. Akasema sasa hii kaiboresheni hapa na hapa na hapa. Kumbuka wewe ndio mbeba maono, sio? Kwa hata hiyo watu wakikuletea unaambia nendeni kaboresheni. Tuliporudisha akasema sasa hii tunaweza tukawashirikisha washirika. Kwa hilo ni eneo la kwanza la kiutendaji kati ya yale manne. Eneo la pili ni kuhusu kuingiza katika utendaji. Swala la umisheni halipaswi kuwa nadharia, halipaswi kuwa ni jambo la kuzungumza tu na kuandika kwenye makaratasi. Linapaswa kuwa ni jambo la kukipeleka kwenye utendaji. Kwa hivyo ni eneo la pili ni kuwasaidia watu kuingia katika utendaji. Watende sasa, watafsiri yale yaliyosemwa kwa vitendo, kwamba jamani, ni kweli kuna watu hawajafikiwa kwenye umisheni, kuna safari fupi za kimisheni, Kwenye umisheni kuna matendo yanayochagiza huduma ya kimisheni. Unajua umisheni sio sawa na uinjilisti, sio? Uinjilisti tunahubiri tu, wewe utaki utaenda motoni, unataka utaenda kwenye raha ya milele, alafu tunakuacha. Lakini umisheni saa nyingine unaweza usihubiri kwanza ukatoa kitu kwanza, si ndivyo? Nakumbuka tulienda kwenye kile kijiji, halafu tukafanya huduma ya kijamii ya afya tu, afya tu, na kujenga, kupaua madarasa, kujenga choo. Hatujahubiri Injili. Lakini siku moja tunafanya huduma ya afya. Bahati nzuri sana kwetu ilikuwa bahati nzuri, shehe wa wilaya, kama sio mkoa ni wilaya, aliugua, afu anaishi kijiji hicho hicho, ila wilaya inayosemwa ni Kondoa, afu anaishi pale, na sisi madaktari wamejaa pale kwenye zahanati ya kijiji ya kata. Sasa alipougua, nakumbuka nilikuwa mkuu wa msafara siku hiyo. Taarifa zilipotufikia, watu wamejaa pale kwenye kituo chetu wanasubiri afya. Tuna madaktari kama 6 wamejipanga huko ndani, professionals. Tuna wauguzi, watoa dawa na watu wengine wapokeaji. Wanafanya kazi ya Bwana. Hatujahubiri neno la Bwana. Shehe alipougua, akamwambia dereva, nenda mchukue shehe, mlete hapa. Alipofika pale tukawaambia wananchi, mtusamee sana, pamoja na foleni kubwa, kiongozi wetu amepata changamoto ya afya, tunaomba ingie ahudumiwe. Kwa huduma zikasimama kwa wengine. Madaktari wakamwangalia kwa karibu, wakamhudumia. Alikuwa ameenda ameinama hivi, anapelekwa ndani. Baada ya nusu saa anatoka amesimama, kaambia dereva, mrudishe nyumbani shehe wetu. Hatujamwambia Bwana anakupenda, Yesu anaokoa, tumempa tu huduma ya afya. Wale watu walipo tukio, kiongozi wao wa dini ameingia, amehudumiwa na makafri. Akasema, ala, kumbe hawa watu hata kiongozi wetu anawakubali. Sasa sisi ni nani? Tuliposema sasa tuna mkutano wa injili kesho sijui nini, watu wakajaa uwanjani, wanakuja kusikiliza watu waliotupa dawa, watu waliotukagua afya, watu walioangalia shida zetu, watu waliosema na sisi kwa hadi namna ya mwili, watu waliopaua madarasa yetu, watu waliojenga madarasa, watu waliojenga choo cha watoto wetu. Ngoja tuwasikilize. Sasa na yule mwinjilisti alikuwa ni machachari sana, anajua sana Waislamu na tabia zao na kanuni zao. Aliposimama hapo, alipiga injili, mji mzima unatikisika hivi. Hawajawahi kusikia injili toka Nyerere, hawajuagi kuna injili, ila wanajua kuna makafiri, na makafiri ndio hao. Sasa ndio kuwaingiza watu kwenye utendaji. Haya mambo kiyafanya yanaleta hamasa katika utendaji wa kazi za kimisheni. Kwa sababu ya muda tunaweza tusiwe na shuhuda nyingi, lakini nataka niwaambie haya tunayoyasema ni halisi, na kama tutathubutu kuyatenda hata kwa kipimo kidogo, Mungu atajitwalia utukufu mkubwa sana. Na wala usisubiri uwe na mamilioni ya fedha ili kufanya hiyo huduma, lakini fanya pale pale ulipo kwenye kiasi ulicho nacho. Lakini jambo la tatu la kuingiza kwenye utendaji ni mafunzo. Wafundisheni watu. Kanisani kwetu tumeweka utaratibu, hakuna mshirika yeyote, hata kama unamjua Mungu sana, kwenda kwenye eneo la umisheni kama hujafundishwa namna ya kwenda kufanya. Kwa tuna mitaala na miongozo namna ya kujenga timu zetu ziende zikafanya. Tunaweza tukakaa darasani wiki moja, wiki mbili na maombi ya kufunga juu, ili tukienda tufanye kazi ya Mungu na sio mapenzi yetu. Fundisha. Eneo la tatu na la mwisho ni kuhudumia. Sasa watu watoe huduma. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba niishie hapo na nimalize kwa kusema jambo la mwisho unalowaambia wale watu wako ni kuhusu timu ya kukuza umisheni. Kwenye kitabu imeelezewa vizuri sana na tunaita T10, timu ya kukuza umisheni. Sasa uelewe kwamba huduma ya umisheni ni vizuri iratibiwe, isimamiwe, iongozwe kwa kufuata kanuni na miongozo vizuri. Lisiwe tu ni swala la matangazo, jamani, mwezi ujao tutakwenda kutembelea kijiji fulani kwa huduma za kimisheni. Kuwe na timu inayopanga, kuchakata, kuratibu na kuyaingiza mambo kwenye utekelezaji. Hiyo timu unahitaji kuwa nayo. Sasa naamini elimu haina mwisho, tutaendelea kujifunza kwa sababu wakati ni ukuta, lakini ni vizuri sana ili mambo yatokee, lazima kuwe na timu ndani ya kanisa itakayoratibu na kusimamia mambo yatokee.
Jamani, wangapi mmenielewa kwa muda huo mchache kabisa? Naomba usimame kwa miguu yako, na kama unaitikia jambo hili, hebu muombe Mungu akupe neema wewe binafsi. Nilikwambia pale mwanzo, swala la umisheni linahitaji mwitikio wa mtu binafsi. Halihitaji sana nguvu ya nje na ndani, na hasa kwa mchungaji, mwitikio wako binafsi ndio utajalisha huduma hii itatokeza, itasimama, itafanya kazi au haitatokea. Washirika wanakusubiri. Wewe kama unaitikia, mwambie Bwana, niko hapa, nipe hatua, nipe nafasi, nisaidie, niwezeshe kufanya. Na Mungu ni mwaminifu, atakusaidia na atakuwezesha.